ATV, sisi ni njia.
Ukitoka kucheza mechi hiyo inayofuata ni klabu bingwa barani Afrika, unakutana tena hapo kwa Mkapa Lupaso dhidi ya CR Belouizdad ambaye nyumbani kwake alikupiga goli 3-0. Kwa mara ya kwanza ile mechi inaanza, kikosi kinatoka, picha yako ya kwanza kuiona, ulipata picha gani?
Game ya kwanza Champions League, wakati selection ya mwalimu naiona, niliamini kabisa game kwetu itakuwa ngumu kwa sababu kutokana na style yetu ya kuchezaji na selection jinsi ilivyo, kumkosa golikipa Djigui Diarra golini, nikaelewa kwamba leo hapa shughuli ipo, kwa sababu unajua unapocheza na Mwarabu inabidi upate watu wako wale ambao unaamini wote wana kiwango ambacho kinaridhisha katika kikosi.
Okay.
So kwamba Metacha sio golikipa mzuri, lakini kutokana na style ya timu ya uchezaji kidogo na kuna wakati anakuwa anatukaba. Kwa nikaamini mchezo wa leo inabidi tutulie sana, tufanye vitu kwa usahihi sana ili hii mechi at least iishe hata sare. Lakini pia mchezo ulivyoanza nikagundua leo hapa patakuwa na shughuli nyingine kutokana na sisi jinsi tulivyouendea mchezo. Tulijiamini kupitiliza, tukaucheza mchezo kama tuko nyumbani, mwisho wa siku tukapoteza kwa goli 3. Nadhani game hii inayofuata wao watakuja kwetu sisi. Kwa wao wanahitaji kuwa defensive mind zaidi kuliko sisi. Umeona?
Okay.
Na naamini mchezo utakuwa mzuri, ila unapokuta Yanga nyumbani asilimia za kufungwa inakuwa ni kama 2 hivi na za kushinda zinakuwa kama 98.
Kimaanisha yani asilimia hizo 90 kwamba Yanga kushinda ni lazima.
Kwa hiyo
Okay.
Pointi 3 kwetu ni za lazima, haina haja ya kuhoji stories nini, ni lazima atafungwa tu. Yeah.
Mama Yanga, unaona klabu bingwa CR Belouizdad walikupiga goli 3 kule kwao. Wanakuja hapa kwa Mkapa. Tunasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Ehe, vipi? Unaona kabisa Belouizdad siku hiyo hatotoka, anaacha point 3 pale pale?
Mpira ni dakika 90.
Ndio.
Tulifanya kosa kwao wakatufunga.
yeah.
Lakini kwa safari hii wachezaji wameshajua nini wanakitaka.
Okay.
Robo final.
Wanajua nini wanakihitaji. Wanajua nini mashabiki na wanachama wanakitaka. Kwa hiyo wataingia, watapambana. Na wataingia, yani waingie tu, yani waingie kwa kujiamini. Unaona? Wasiingie kwa kuwaogopa wale. Yani waingie kwa kujiamini. Akili zao zote zielekee kwenye hiyo mechi.
Mechi.
Unajua kwamba tunatoka na pointi 3.
Wakiingia, wajue nini tunachokitafuta.
Sawa.
Nini tunachokitaka. Tunaipambania nembo ya Yanga. Ngoja tuingie tupambane. Chochote kinawezekana, tunaweza tukampiga pointi 3 tukazipata tukasonga mbele.
Kabisa, na hii ndio mechi ambayo itaamua wewe kuelekea kukupa sura mpya kuelekea robo finali, kwa sababu mechi yako ikisha unakutana na Al Ahly kule kwao, either umpige a draw au akupige, lakini hii ya CR Belouizdad dhidi yako wewe ni mechi ambayo itakupa mwanga zaidi
Mechi ya kimaamuzi.
Yeah.
kuelekea robo finali. Uchebe, Belouizdad kule kwao Algeria, wao wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi, huku Yanga anashika nafasi ya kwanza.
Naam. Yeah. Nafasi ya kwanza.
Kwa hapo wanakutana watu wenye battle kwanza zinazoendana.
Zinazoendana.
Ukiangalia ligi ya Algeria sio ligi ya kinyonge, ina timu kubwa. Same to sisi hapa tuko nafasi ya 6 sasa hivi.
Yeah,
Tumeshuka kidogo nafasi moja.
katika ranki za CAF.
Yes, yeah. Hii mechi kiufundi na wanaita kinini?
Technique. Tactical.
Unaionaje?
Hii mechi kwa jinsi ninavyoiona Waarabu ujue kinachotakiwa kwamba Yanga yani amzuie Mwarabu asipate goli kivyovyote.
Of course, yeah.
Lakini akimruhusu Mwarabu akaanza kupata goli, mechi inakuwa inaisha. Yani wale jamaa bwana sasa hivi tunaona yani kidogo wamejirekebisha. Unajua tofauti na watu wa mataifa ya magharibi.
Mfano mechi wameshinda, lakini zile kujidondosha dondosha zile hakuna.
Yeah.
Lakini wale jamaa bwana kama wana, yani kama wenyewe wanataka pointi moja, basi ikikaribia kupata hiyo pointi moja, basi nusu saa wataanguka, nusu saa watacheza mpira na nusu saa watamfuata refa. Kwa hiyo sasa wale jamaa wanachotakiwa Yanga, yani wafanye wafanyavyo wapate goli, yani kivyovyote dakika zile dakika 15 yani robo ya kwanza ya mechi katika kipindi cha kwanza wapate goli.
Na
Wakishapata goli na wasirelax kwamba eti jamaa tushawafunga tutulie tuzuie. Inabidi waendelee tena kupush wapate goli la pili, Tanzania tuweze kufika katika renki za juu zaidi, tuweze kuingiza hata timu mbili katika robo finali.
Yeah, na kwa sasa hivi kwa hizi timu mbili nikizungumzia Simba na Yanga, kusema kwamba wakienda kucheza kwa mfano katika hizi nchi za Waarabu, swala la kuogopa tena Waarabu kwa sasa hivi imekuwa yani sio, yani hiyo sio woga wetu, hakuna hicho kitu kabisa.
Yeah. Sasa hivi imekuwa yani kawaida, yani hakuna hicho kitu ya. Sijui hivyo.
Wamekuwa muwe na mashabiki wengi, mjaze, muimbe. Nakumbuka hata fainali ambazo Yanga alicheza kule na USM Alger, unaona kabisa yani Yanga hii yani inacheza mpira kabisa.
Imekuwa kawaida. Yeah. Imerelax, yani inacheza mpira wake ule ule.
Kwa hiyo hope, kwa sababu ni mambo ya kimataifa.
Yeah.
Sisi timu nzima ya Sports Code tunawatakia kila la heri Yanga.
Na tutakuwepo pia katika dimba la Mkapa. Tutakuwepo na Mama Yanga pale, timu nzima ya
Tutakuwepo kabisa kwa Yanga.
Naomba niongezee kitu Bwana Uchebe, yani kwanza viongozi wetu inabidi wajue hii game tunaitaka.
Sports Code. Ndio, ndio, ndio.
Of course.
Ya, na tuna imani na viongozi wetu wafanye kila wanaloweza nje ya uwanja, ndani ya uwanja.
Ndio.
Belouizdad apigwe sio chini ya goli 4. Kwa sababu hii game tunaitaka sana sana, na furaha kubwa ya mashabiki wa Yanga ni kwamba tutaenjoy tukiona Belouizdad amekufa goli 4. Kwa Engineer Hersi, Arafat Haji, Ali Kamwe brother wangu, security master, nani anaitwa jina imetoka kidogo, ko watusaidie ya brother wangu ya
Security master.
Young Sports Club.
watusaidie hii game yule mtu apigwe, kwa sababu kuna namna wao wanajua viongozi wa kusupport game, washacheza mechi nyingi, washaziendea mechi nyingi, kwa hamasa ziwepo.
Hamasa ziwepo.
Hii game inabidi pale kwa Mkapa hiyo siku Mwarabu anakuja kwanza anatahamaki mtu ukiweze,
Hivi tiketi zishaanza kununua au bado?
bado hazijatangazwa.
Tiketi bado, tiketi bado.
Okay.
Game pale inabidi mtu kwanza anafika kufanya ile warm up, anastuka kidogo, nusu azimie, unajua Kwa tunataka mimi mwenyewe nitakuwepo uwanjani hiyo siku, balaa itakuwa kubwa sana.
Timu nzima ya Sports Code pamoja na Mama Yanga tutakuwa hapo siku
Itakuwa kubwa sana.
Tutakuwa
hiyo
Na
uwanjani siku hiyo.
kuishuhudia Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Tunasema hii ni kitanzania zaidi kwa sababu hizi timu mbili zinatuwakilisha.
Yeah.
Simba pia atakuwa kule dhidi ya ASEC.
Na ASEC Mimosas, Ivory Coast.
Kwa hiyo watu watakaoenda pia huko, yeah, watu watakaoenda huko pia watatuwakilisha. Kwa hiyo tunazitakia
Hebu ngoja niongeze kikubwa. Unajua ushindi unatokana na hamasa na mshikamano.
kabisa. Kabisa kabisa.
Mi naomba tu wanayanga wote, shabiki, mwanachama, mkereketwa, mpenzi yoyote, tukishikamana tukawa kitu kimoja, lolote linawezekana.
Mwanachama. Hakuna makando kando.
Yani kinawezekana.
Kabisa. Kabisa.
Yani tushikamane, yani kwenye mechi kama hizi tushikamane.
Yeah.
Tuache, yani tushikamane. Aliyoko Dar es Salaam mwenye uwezo wa kwenda taifa aende.
Kabisa.
Tukishikamana tukawa kitu kimoja, chochote kinawezekana. Tunampiga tu mtu hapa hapa, yani tunampiga kama kasimama.
Na Ramadhani itakuwa inakaribia, Mwarabu itabidi afutulishwe tende.
No.
Hivi itakuwa Ramadhani tayari?
ya itakuwa Ramadhani
Itakuwa
Itakuwa ndani ya mwezi mtukufu.
tayari, tuko ndani ya
Kwa hiyo Mwarabu inabidi afutulishwe tende.
Na apigishwe saa 10 si saa 9 ile jua kali.
atakuwa kwenye mfungo.
Na sisi pia tutakuwa kwenye mfungo. Kwa hiyo wote tutakuwa kwenye mfungo. Kwa hiyo tutaenda kufuturia pale Taifa siku hiyo.
Atakuwa kwenye mfungo.
Kwa hiyo timu nzima ya Sports Code tutakuwa hapo jamani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wapenzi na wanachama wa Young Africans mjitokeze jamani kwenda kushabikia timu yenu siku hiyo ikicheza dhidi ya CR Belouizdad, kwa sababu hiyo mechi ni muhimu sana ya kuwapa point 3 ili kuona njia nyeupe kuelekea robo finali.
WAY TV, sisi ni njia.